Huu ni mfano tu, lakini zana za kivita zinazotumika kwa sasa wanasema ni za hali ya juu na za kisasa. Ni siku ya tatu na kwa sasa taarifa kutoka maeneo hayo mpakani mwa Kenya na Somalia na vyombo vya habari vya kimataifa vya Reuters na AP ni kuwa wanajeshi watano wa Kenya wamedaiwa kufariki baada ya ndege ya jeshi ya helikopta kuanguka. Chanzo cha ajali bado hakijulikani, huku taarifa za ndani za jeshi zikidai kuwa ndege hiyo ilikumbwa na hitilafu ya kiufundi. Kwa sasa taarifa zinasema kwamba majeshi ya Kenya yanapenya Somalia na mashambulizi ya wanajeshi wa Kenya dhidi ya ngome za Al-Shabaab yakiendelea. Baadhi ya majeshi yanaingia Somalia kupitia mpaka wa Kenya, eneo la Liboi, na wanajeshi wana maji na wanaelekea eneo la Kismayo kupitia Bahari Hindi. Vikosi vyote vya jeshi vinasemekana kushirikishwa katika mashambulizi haya. Taarifa tulizopokea za mwisho zinasema wanajeshi wa Kenya walikuwa wamewasili eneo la Kokan, ambapo ndege za kivita zinasemekana zimeshambulia kambi mbili za kundi hilo la Al-Shabaab. Hata hivyo, kumekuwa na madai kwamba kundi hilo la Al-Shabaab limehama mji wa Kismayo na kuacha wanachama 10 pekee. Hiyo ni kwa mujibu wa wanahabari wa Reuters. Na taarifa hizo zinaendelea kusema kwamba wanachama wa kundi hilo tayari wamewasili katika mji wa Afmadow uliopo kilomita 120 kutoka Kismayo. Kundi hilo inadaiwa linaelekea kukabiliana na vikosi vya Kenya na Somalia, hasa baada ya wanajeshi wa serikali ya mpito ya Somalia kutangaza kwamba wanaelekea eneo la Kismayo. Ni kundi ambalo kulingana na habari wa Reuters kupitia msemaji wao Ali Mohamud katika mji wa Mogadishu limetishia kulipiza kisasi kwa kutekeleza mashambulizi nchini Kenya kama lilivyofanya nchini Uganda wakati wa mchuano wa kombe la dunia mwezi Julai mwaka uliopita na kusababisha vifo vya watu 76. Purity Mwambia, KTN Leo.